Hakuna dhambi ambayo huwezi kusamehewa. Hata ufanye dhambi ya kuua watu, ukirudi kwa Yesu, Bwana, naomba unisamehe. Naomba nikwambie, Mungu anafuta dhambi.
Na unapoendelea kuomba ndipo unapozidi kujazwa roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya kumcha Mungu, roho ya uweza, roho ya nguvu, roho ya kuweza kujua mambo mbalimbali katika maisha haya.
Leo Roho Mtakatifu yuko hapa, anatamani aingie ndani mwako, lakini kuna hatua za kuchukua. Hatua ya kwanza, inabidi ujitakase. Mwombe Mungu akusamehe dhambi zote unazojua, usizozijua, alafu mwambie Baba, baada ya ibada hii naomba kusikia sauti yako. Kitabu cha Luka sura ya 11, Bwana Yesu aliongea jambo ambalo natamani tuliangalie kwa pamoja. Akasema, ambao pia ameenda katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 7, akasema ikiwa ninyi mlio waovu mwaweza kuwapa watoto wenu wanachoomba, Mungu je, hatawapa Roho Mtakatifu au wamwombao usiku na mchana? Naomba unisikilize. Roho Mtakatifu hatukupi kwa kukutia mikono. Roho Mtakatifu hatukupi kwa kukuombea. Roho Mtakatifu inakupa kwa kumwomba Mungu kwa bidii. Kanisa la kwanza lilikaa juu ya nyumba kwa siku 50 zikiomba ahadi ya Baba, nguvu ya Roho Mtakatifu.